Akiba.
Tuweke
Akiba, weka akiba.
Na wewe mjanja.
Mjanja nikwambie tu kwamba mjanja na wajanja wote wa mjini wanakwenda kununua vifaa vya ujenzi wapi?
Kemgongo Hardware.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibuni sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Kutoka Magazetini siku ya leo Disemba 16 ya mwaka 2025. Olivia niko hapa, niko na Bwana Damian kukuendelezea ili gurudumu la uchambuzi makini kabisa wa magazeti ambayo tuko nayo kwa siku ya leo.
Yes. Ndio. Ndio.
Ujambo?
Sijambo kabisa, niko poa.
Uko poa?
Yes.
Ulikotoka?
Salama.
Umekunywa chai?
Yes.
Chai au supu?
Hatari. Nimekula vyote.
Vyote? Ndugu yangu.
Acha maneno bwana.
Madaktari wanakataa hiyo bana.
Nimepiga vyote.
Vyote?
Yes.
Chai na supu.
Yaani ukinusupu asubuhi na chapati ujue ndo chai yenyewe.
Ndo chai yenyewe.
Yes.
Akao tunaita chai nzito.
Yeah.
Make sure unakula mchana bwana. Ule mchana bwana.
Uko poa?
Mimi namshukuru Mungu.
Karibu, karibu.
Damian. Asante.
Sawa.
Yeah. Okay, kwa kuanza kabisa tunaanza na magazeti ya Mwananchi.
Yes.
Hapa tuna Habari Leo, tuna gazeti la Majira. Kunani hapo?
Mimi bwana hapa kwangu nimekamata gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru na gazeti la Mwanaspoti.
Karibu Damian.
Asante sana.
Tukianza na Mwananchi, tunaambiwa janga la ajali kitanzi cha madereva.
Yes. Ndio.
Madereva wote wa magari ya abiria kupangiwa muda wa kikomo kuwa barabarani nchini. LATRA yataja sababu za kuja na kanuni pendekezwa. Wadau wataja faida na hasara zake.
Ndio.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4. Lakini tunaambiwa msiba wa Jenista ulivyosimamisha kazi Peramiho.
Sawa.
Kabisa. Utaipata hapo kwenye kurasa namba 5. Mapya yaibuka tena sakata la Mwambe polisi. Utaipata hapo mapya gani yaliyoibuka kwenye kurasa namba 5 pia. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa ukame waibua hofu ya uhaba wa chakula. Tuliona hii Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alitoa rai kwa Watanzania wote.
Waziri Ndio.
Waziri huyo alitoa kwamba tuwe makini katika ulaji wetu, tufanye vizuri kwenye kubana matumizi yetu.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Ameshika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe nasema waziri mkuu aonya uhaba wa chakula. Yes, anasema ni kutokana na ukame na mvua kidogo nchini, sio? Awapa jukumu maalum ma-RC na DC na wakurugenzi wakanadi hoja kwenye maeneo yao ya kazi. Tutunze vyakula.
Sawa sawa.
Mimi sikai hapo, utaipata habari kwenye ukurasa wa 4.
Sawa.
Anasema Askofu Malasusa atoa tahadhari ya chokochoko udini.
Chokochoko udini.
Yes, tusiwe na udini. Tanzania tuna udini. Naondoka.
Sawa.
Yeah?
Sawa.
Yes, habari utaipata ukurasa wa 3. Lakini hapa anasema mnyonyoro sekta ya uchukuzi unavyoleta mageuzi kiuchumi. Bwana, habari picha muonyeshe hapa waheshimiwa hapa wamekamata hapa, nadhani ni tuzo hizi. Habari nyingine kwa kumalizia anasema Mwigulu tumepoteza kiungo Jenista ubia na dini. Utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwambe adaiwa kutaka kumuua mkuu wa polisi. Gazeti la Nipashe, kwako una nini?
Asante sana. Kwenye gazeti la Habari Leo tunaambiwa Samia ataka JWTZ lisikubali kuchafuka.
Ndio. Ndio.
Maneno ya Dr. Samia Suluhu Hassan hayo. Aisifu kwa weledi, nidhamu na utii. Ahimiza liwekeze mafunzo na mazoezi.
Unaipata kwenye kurasa namba 7. Nchimbi aagiza kampasi UDSM Kagera iwe kitovu cha ubunifu. Tumeona kuna kampasi mpya ya UDSM huko Kagera.
Ndio. Ndio.
Unaipata hapo kwenye ukurasa namba 2. Dr. Mwinyi aonya viongozi fomu za tamko. Rais wa Zanzibar huyo. Unaipata kwenye kurasa namba 2 pia. Kijaji aagiza tathmini filamu ya Tanzania The Royal Tour ile ya Mama Samia ile.
Ndio.
Ndio. Utaipata hapo kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti la Habari Leo. Nikimalizia hapa tunaambiwa Mwigulu tutaenzi maono ya Jenista.
Ndio.
Tutaenzi maono ya Jenista. Kurasa namba 3, karibu sana.
Gazeti la Uhuru Oli linasema kauli ya UN ya wakosha mabalozi na waadhiri.
Sawa sawa.
Yeah, kauli ya UN hiyo ni kauli gani hiyo? Gazeti la Uhuru hili. Hapa anasema Rais Mwinyi awakalia kooni wasiowasilisha fomu maadili.
Sawa sawa.
Kurasa wa 3 wa gazeti hili utaipata habari hii. Balozi Nchimbi atoa agizo kwa Profesa Mkenda. Balozi huyo makamu wa rais ametoa agizo. Ukurasa wa 2 wa habari utaipata. Makala atoa siku 7 bifu la bodaboda Arusha liishe, liishe. Bifu la bodaboda Arusha liishe. Watoto wadaiwa kumuua mama yao. Jamani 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 jamani, nini tena hichi kitu?
Hatari.
Watoto tena nini jamani, tunakwenda wapi sisi? Mwigulu aeleza umahiri Jenista bungeni. Kwa undani wa habari hizi pata nakala yako gazeti la Uhuru. Nimemaliza kwenye Uhuru. Kwako na nini?
Hapa ninamalizia na gazeti la Majira.
Ndio.
Tunaambiwa Rais Mwinyi atoa onyo kali kwa viongozi Zanzibar. Ni pamoja na watumishi wa umma, asema serikali itachukua hatua kali kwa watakaoshindwa kujaza, kuwasilisha kwa wakati fomu za tamko la maadili.
Ndio.
Kurasa namba 4 hapo kwa habari kamili.
Kamili, yeah.
Tunaambiwa pia ubalozi wa Tanzania Sweden waanika fursa za ufadhili shahada ya uzamili. Kurasa namba 4. Dr. Mwamba aridhishwa na ujenzi wa jengo Dodoma. Kurasa namba 4 pia kwenye gazeti hili hapa la Majira. Tunaambiwa makamu wa rais aitaka UDSM kuwa kitovu cha ubunifu. UDSM ile ya Kagera, kampasi mpya hiyo. Unaipata kwenye kurasa namba 4. Pia tunaambiwa hapa serikali yatoa wito kwa wauguzi wa ndani nchini. Naibu waziri uchukuzi atembelea banda la LATRA. Kurasa namba 3 hapo. Marekani yatia moyo mazungumzo ya Berlin juu ya Ukraine.
Okay.
Kwa kumalizia kwenye gazeti la Majira tunaambiwa ngiri si tatizo la wabeba mizigo pekee. Nafikiri wale wanaobeba mizigo tu ndio wanaumwa ngiri. Hata wewe bwanadamu
Hata wengine wa kawaida. Mimi hapana.
Sio wengine, wewe kina nani, wewe ni nani?
Hapana bwana, hapana bwana.
Unaogopa kuumwa ngiri? Mimi na bwana Dami, mimi na bwana Director Majani tupo.
Wewe bwana, Hapana hiyo. Nakataa.
Unaipata kwenye kurasa namba 10. Ikatae kwa jina la Mungu. Karibu sana kwenye habari za michezo.
Gazeti la Mwana Spoti.
Sawa.
Mwana Spoti huyu anagomba, anasema pesa yako tu, mtonyo tu. Ba milioni, ba milioni. Habari picha hapa Oli imewaweka wachezaji wa ligi kuu NBC.
Ndio. Sawa.
Wako wachezaji wa Yanga hapa, Singida Black Star, Coastal Union, Mangush, Azam FC, Simba, wote wako hapa. Anasema Januari 21 ndio siku ligi kuu NBC inarudi rasmi baada ya kuwa kupata likizo hapa since Disemba 7 kupisha AFCON ya mwaka 2025 inachezwa pale nchini Misri. Yes, kwa Januari 21 ligi kuu NBC inarudi rasmi. Habari nyingine inasema kiatu cha dhahabu AFCON 2025 kipo hapa.
Sawa, sawa.
Tutakuwa sambamba na wewe kukuletea habari zote zinazohusu AFCON 2025 nchini Misri. Na Disemba hii 21 inaanza rasmi michuano hiyo.
Sawa.
Yes. Kwa habari nyingine hapa kwa kumalizia inasema Yona avunja ukimya ishu ya Yanga. Yona kafanyaje huyu ya bwana, kafanyaje? Lakini kwa kumalizia hapa EFL leo Jumanne, Chelsea anaingia uwanjani Ugenini kucheza dhidi ya Cardiff City, kombe hili la EFL pale London. Chelsea watakuwa wageni katika mchezo huu. Mimi nimemaliza Oli kwenye habari hizi katika gazeti la michezo la Mwana Sport.
Asante Bwana Damian, tulikuwa tuna Mwananchi leo, tulikuwa tuna Habari Leo, tulikuwa tuna Majira hapo.
Mimi kwangu nilikuwa nina gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru na gazeti la Mwana Sport.
Asante sana. Una neno lolote kwa siku ya leo? Karibu.
Neno lipo.
Karibu.
Neno la leo ni maneno machache tu.
Sana.
Linasema hivi, tuweke akiba.
Tuweke
akiba, weka akiba.
Umemaliza.
Yes.
Asante sana kwa elimu hiyo ya leo. Sisi tutaweka akiba. Mimi Bwana Majani pamoja na mtazamaji wetu, sisi tutaweka akiba.
Ndio.
Asante sana.
Akiba haiozi.
Haiozi, eh? Wahenga hapo hawajakosea.
Wahenga hawajakosea.
Hivyo.
Hapo wahenga wamepiga hapo.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana mtazamaji wetu wa Kemgongo TV siku ya leo ya Disemba 16 ya mwaka 2025. Hapa studio sikuwa peke yangu, nilikuwa mimi Olivia Moses, Bwana Damiano Haule Mzulu huyu, bila kusahau mkali wa kamera Bwana Director Majani.
Yes. Majani.
Ndio. Na wewe mjanja?
Mjanja nikwambie tu kwamba mjanja na wajanja wote wa mjini wanakwenda kununua vifaa vya ujenzi. Wapi?
Kemgongo Hardware wanapatikana pale Dodoma, Barabara ya kwenda Mvumi, karibu na ofisi za kata ya Ntyuka.
Wapi? Dodoma. Karibu kabisa. Yes. Ntyuka, yes.
Ndio. Nenda pale.
Yes.
Usipigwe. Mambo mazuri yako pale.
Usipigwe kama Oli. Maana ulipigwa wewe.
Nikajifunza.
Ukajifunza. Na tangu pale sasa hivi naona nyumba yako inaendelea vizuri.
Inapanda, ya, namshukuru
Mambo yanakaa vizuri. Ulifanya kitu bomba sana.
Asante sana.
Yes.
Sasa bye.
Tukutane siku ya kesho Jumatano
ya tarehe 17.
Hatari sana.
Hatari sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Ntyuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.